Wanajeshi 320 wa Sudan waliotoroka mapigano makali nchini mwao. Kati ya wanamgambo wa kikosi cha msaada wa haraka FSR na jeshi la serikali walivuka mpaka siku ya Jumapili na kujisalimisha kwa jeshi la Chad, waziri wa Chad ametangaza siku ya Jumatano. Waliingia katika ardhi yetu. Wote walinyang'anywa silaha na kugawanywa sehemu nne. Jenerali Daudi Yahya Ibrahim akiambatana na mawaziri kadhaa amesema katika mkutano na waandishi wa habari kwamba kuna maafisa wa polisi na wanajeshi 320 wa vikosi vya usalama na jeshi kutoka Sudan ambao wanahofia kuuawa na kikosi cha RSF ambao walijisalimisha kwa vikosi vyetu, ameliambia shirika la habari la AFP. Hakutoa maelezo zaidi ikiwa ni pamoja na wapi hasa walivuka mpaka. Katika mapigano hayo kati ya vikosi vya majenerali hao wawili ambao hadi wakati vita ilipozuka walikuwa wakigawana madaraka huko Khartoum. Mapigano haya yameua zaidi ya raia 270 hadi sasa. Maelfu ya wakazi wametoroka makazi yao kufuatia mashambulio ya mabomu katika mji mkuu wa Sudan. Mapigano yanaendelea kati ya FSR ya Jenerali Mohamed Hamdan Dagalo na jeshi linaloongozwa na Jenerali Abdel Fattah al-Burhan, katika anayeshikilia mamlaka tangu mapinduzi yao ya kijeshi mwaka 2021. Chad ilifungua mpaka wake na Sudan siku ya Jumamosi, eneo lenye urefu wa zaidi ya kilomita 1000 katikati ya jangwa, na inapakana na Darfur magharibi mwa Sudan. Mpaka huu huvukwa mara kwa mara na waasi kutoka nchi zote mbili. Hali ya Sudan inatia wasiwasi na inasikitisha. Tumechukua hatua zote kuhusiana na mgogoro wa Sudan, amesema Waziri Yahya Ibrahim na kuongeza, vita hivi havituhusu, ni kati ya wa Sudan. Lazima tuwe macho kwa tukio lolote linalowezekana.